Kwa majina naitwa John Mboya. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni mjumbe wa timu ya uchaguzi ya mkoa wetu wa Mbeya ambaye namwakilisha mratibu wa uchaguzi mkoa wa Mbeya. Nitakuwa na nyie kuanzia siku ya kwanza ya tangazo ya tarehe 26 mpaka siku ya mwisho ya uchaguzi wa serikali za mitaa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya. Mbeya vijijini oye! Basi nitaomba ushirikiano wenu kwa kila kile ambacho kitakuwa kinahitajika kuanzia mwanzo mpaka wa zoezi letu la mwisho la uchaguzi. Asanteni sana, nimefurahi kuwaona na kushiriki na nyie. Mungu awabariki.
Ndugu wadau, kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya kanuni za uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri kuu wa mamlaka za serikali za wilaya 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa jukumu kwa mujibu wa kanuni hiyo kuweza kutoa maelezo ya uchaguzi. Na maelezo haya ya uchaguzi yanatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi. Hivyo nimeona leo tarehe 26 ambapo zimebaki siku 62 kuelekea kwenye uchaguzi, nitoe maelezo ya uchaguzi kwa viongozi wa serikali za mitaa kwa maana ya wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, lakini pia wajumbe wa halmashauri za vijiji kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Maelezo haya yanafafanua hatua zinazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia tarehe ya siku ya uchaguzi, uandikishaji wa wapiga kura, uchaguzi na urejeshaji wa fomu za ugombea, uteuzi wa wagombea na kutoa mwongozo kwa kadri ya uchaguzi unavyokuwa unafanyika. Ndugu wadau, uandikishaji wa wapiga kura kwa mujibu wa kanuni ya 11 lililotangaza katika gazeti la serikali namba 571, lakini kanuni ya 10 iliyotangaza katika gazeti la serikali namba 522 ya mamlaka mji mdogo, zoezi la uandikishaji wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 hadi tarehe 20 mwezi wa 10, na zoezi hilo limepangwa kufanyika katika vituo 985. Hivyo zoezi hilo litafanyika kwa siku 10. Mahali, vituo na muda wa kufanya uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 katika gazeti la serikali namba 571 na kanuni ya 30 aliyotangaza katika gazeti la serikali namba 72, uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri za vijiji utafanyika katika vitongoji na vituo vilivyoelekezwa katika vijiji vyetu. Na kama nilivyosema pale mwanzo, tunavyo vituo 985 ambavyo uchaguzi utafanyika. Sifa za kupiga kura na wito kwa wakazi wenye sifa ya kupiga kura. Ndugu wadau, kwa mujibu wa kanuni ya 19 la gazeti la serikali 571 na kanuni ya 72, kanuni ya 12 gazeti la serikali namba 572, wakazi wote wenye umri wa miaka zaidi ya 18 na wanaokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika zoezi la uchaguzi. Na ili uweze kuwa kushiriki zoezi la uchaguzi, sifa zifuatazo lazima zizingatiwe. Moja, lazima uwe raia wa Tanzania. Pili, uwe mkazi wa kitongoji husika. Tatu, uwe na akili timamu. Na nne, uwe tayari umejiandikisha katika daftari la kitongoji la kupigia kura. Kwa hiyo nisisitize hapa kwamba ndugu wadau, tuna kazi ya kwenda kuwahamasisha wananchi na kuwaeleza kama hutajiandikisha kwenye daftari la wakazi la wapiga kura, maana yake atakosa sifa ya kupiga kura, na hivyo sisi sote tufanye bidii ya kwenda kuwaeleza wananchi namna ya kujiandikisha kama nilivyosema pale mwanzo. Wito wa kugombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 gazeti la serikali namba 571 na kanuni ya 16 gazeti la serikali namba 572, wakazi wenye miaka zaidi ya miaka 25 au zaidi wanaruhusiwa kugombea nafasi zifuatazo. Moja, mwenyekiti wa kijiji.
Mbili, wajumbe wa halmashauri ya kijiji kwa nafasi ya moja, makundi ya wanawake na wanaume. Mbili, viti maalum wanawake, lakini nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji. Muda wa kuchukua fomu na kurudisha. Ndugu wadau, kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya gazeti la serikali 571 na kanuni ya 16 ya gazeti la serikali 572, mgombea atachukua fomu ya uteuzi wa kugombea nafasi husika siku 26 kabla ya siku ya uchaguzi. Hivyo kwa mujibu hiyo wa kalenda ya uchaguzi, fomu za kugombea kuteuliwa zitaanza kutolewa tarehe 1 mwezi wa 11 hadi tarehe 7 mwezi wa 11. Fomu hizi zitachukuliwa katika ofisi za wasimamizi wasaidizi ngazi ya kijiji, kwa maana kwenye ofisi za vijiji ndizo fomu hizi za uteuzi zitaanza kuchukuliwa. Lakini uteuzi utafanyika tarehe 8 mwezi wa 11 2020. Wale wote ambao watakuwa wamekidhi sifa za kuteuliwa, maana yake uteuzi utafanyika tarehe hiyo. Pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 gazeti la serikali namba 571 na kanuni namba 22 gazeti la serikali namba 572, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea utaanza tarehe 8 hadi tarehe 9 Novemba, na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hiyo hadi tarehe 10 Novemba 2024. Rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 23 kanuni ndogo ya 3 ya gazeti la serikali namba 571, lakini pia kanuni ya 22 kanuni ndogo ya 3 ya gazeti la serikali namba 572. Rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 13 Novemba 2023. Aidha, uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 13 Novemba 2023. Ndugu wadau, uwepo wa kampeni. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 katika gazeti la serikali 571 na kanuni 26 katika gazeti la serikali namba 572, kampeni za uchaguzi zitafanyika kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia muda wa saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa za kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu na inayempa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki katika uchaguzi huu muhimu wa kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Hivyo wananchi wanahimiza kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura ya kuchagua viongozi wao katika nafasi mbalimbali nilizozitaja hapo juu. Aidha, nipende kuwakumbusha wananchi kwamba nafasi za uongozi ambazo zitagombewa katika uchaguzi huu ni pamoja na mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa halmashauri kundi la wanawake na wanaume, na wajumbe wa halmashauri viti maalum, yani kundi la wanawake. Ninawaomba wananchi wenye sifa kujitokeza kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi hizo na hatimaye kuzirejesha kwa ajili ya kufikiriwa kuteuliwa.
Ni imani yangu ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi utakuwa na umuhimu mkubwa ili kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi kwa maendeleo ya taifa yetu. Mwisho, napenda kuwatangazia wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya kujitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi la uchaguzi la kuchagua viongozi katika mamlaka za serikali za mtaa utaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024 siku ya Jumatano. Maelezo haya ya uchaguzi yametolewa na mimi Gideon Mapunda, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Mbeya, leo tarehe 26 mwezi wa 9 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza.